Hii bidhaa kwanza inajulikana, kampuni bora kabisa, Azam Bagamoyo.
Azam.
Hii hapa ni ujumbe wa Ally Kamwe, asiende Malawi kupima sukari zile za kupima zile kwenye kiroba.
Ndio.
Nenda Bagamoyo Azam, unapata bidhaa yako bora. Wao wanatumia kama mboga, sisi washabiki wa Simba tunatumia kama ni kiungo cha chai. Yaani kile ndo kinaleta utamu. Sasa sijui wao wanatumia mboga kwa sababu gani, ila nachoweza kumshauri asiende Kenya, asiende Malawi, asiende Uganda, asiende wapi, ndo kuna sukari za kupima. Asisahau kampuni bora Azam Bagamoyo, wanatuletea sukari bora na inauzwa 3,000 tu.
Wewe mbona mchokozi? Sasa Ally Kamwe hapo kaingiaje kwenye hiyo sukari?
Kwani wewe hujasikia watu wanakula ugali na sukari?
Mimi sijasikia.
Hujasikia? Njoo Buguruni pale.
Ndio.
Buguruni kuna watu wanasonga ugali na sukari wanakula, lakini mimi kinachonishangaza zaidi, muhusika yeye Ali, tunakula sisi mashabiki.
Ndio.
Kwa nini?
Muhusika nani?
Si yeye aliyesema ugali usongwe au umesahau?
Mimi sijui sasa. Ndio niambie huyu aliyesema muhusika nani?
Muhusika mkuu ni Ally Kamwe.
Aha, kwa kumbe hii sukari lengo leo ni Ally Kamwe.
Kumbe ye hii ni kwa ajili ya Ally Kamwe. Mimi nachoweza kumkumbusha hii sio mboga.
Bali
Hiki ni kiungo cha chai.
ni kiungo cha chai.
Jamani, tusiharibu watoto wadogo wanaokuwa. Leo hii tuje tuaminishe watoto kuna mboga inaitwa sukari. Mtoto hawezi kukuelewa blaza. Kwa mimi nachoweza kumsibwa na Ally Kamwe, kakaangu msemaji, msemaji namba 2, ukimtoa semaji la kafu, yeye ndo anafuata. Yeye ndo anafuata.
Bwana, tutoke huko sasa tuje kwako. Mechi ya leo uzi mpya kabisa, Visit Tanzania.
Yeah.
Lakini uliposti ukamwambia hivi nashukuru bosi. Sasa huu uzi najua hujanunua wewe. Nani kakupa?
Huu nimenunua mwenyewe.
Ulisema shukrani bosi.
Nimenunua mwenyewe na ngoja.
Ile shukrani bosi inaenda wapi?
Ile pale shukrani ya bosi ni bosi wangu wa kazini, kwamba ananiruhusu inapofika mechi za Simba huwa anapenda kuniambia bwana, nenda.
Kafanyaje? Ule tano.
Sitaki uje kazini.
Wewe.
Nenda tu, shinda nyumbani, fanya unachofanya, imradi ukaangalie timu yako pendwa.
Mwagilia moyo.
Ndio maana nikasema asante Mungu, asante bosi, kwa sababu bosi wangu huwa ananiruhusu. Bila bosi wangu bwana wewe siwezi nikaja kuangalia mnyama. Ila hizi hapa nimenunua mbili, nikwambie na rafiki yangu mmoja anaitwa Ganya Jeyala.
Ndio.
Hiyo hapa nimeenda Sinza, Fred Vunjabei, nikakuta mzigo umeisha, kuna majezi makubwa makubwa, nikaona hapana, siwezi nikawa ni mdau mshabiki wa Simba kindakindaki nishindwe kuvaa jezi ya Simba.
Haiwezekani.
Nikaenda Sunderland is all one Kariakoo, nikafika mle ndani, kaambia bwana nataka jezi medium. Ah bwana sisi hatuuzi. Nikamwambia haya, sikia, mimi nanunua jezi mbili hapa. Ah bwana mtolee medium. Jana nimezichukua na nikaprinti, yani jezi tu hizi zimekula kama 50,000 50.
Na wala hujali.
Wala sijali kwa sababu ni timu ninayoipenda ya kwangu.
Haikuashi.
Yeah. Usimuona mwenyewe nembo ya kafu. Nembo hiyo yote ni hela hiyo. Huwezi ukavaa jezi kama una hela. Huwezi ukavaa. Unaanzia wapi?
Bwana, sasa nyie nasikia kuna mtu anaitwa Zuwena. Hivi imewafikia hiyo taarifa?
Hapana, captain wa Vipers aliweza kutuweka wazi kwamba ni maneno tu, na imani kwamba ni hawa wala sukari hawa ndio waliozusha. Mimi siamini kwamba Vipers wanamjua Zuwena, wanamjulia wapi? Ila hawa wala sukari hawa, sio unajua Simba na Yanga tulivyo. Ila ni hawa hawa wala sukari.
Kwa kile Kiswahili kaandika nani?
Hawa hawa wala sukari ndio walioandika.
Bwana, wanasema huu ni msitu. Benjamin William Mkapa, nyoka mwenye sumu kali kutokea jiji la Kampala, Vipers dhidi ya mfalme wa nyika Simba Sport Club kwenye mawindo ya usiku. Na asilia Simba wanasema wenyewe hawindi mchana, anawinda usiku. Na nyoka naye pia usiku halali anaona mita 180. Bwana, huu usiku wa leo utakuwa usiku wa namna gani?
Huu usiku wa leo na imani washabiki wa Simba leo tumekuja kumwagilia moyo. Yaani yale machungu yote tumekuja kuyasahau leo. Kwa sababu kama mtu umeweza kumfunga Bwana wewe akusumbue kwa maandalizi haya ya Coco Beach, Mbagala Temeke, sidhani wala siamini, ila leo tumekuja kumwagilia moyo, yani yale machungu ya Azamu, ya Raja, ya Uloya, yani leo yanachanganywa, yani kuna kuwa na nani hapo, maanake unakuwa na mtu nne, yani kuna 4G naziona kabisa, yani nikichungulia hivi nakuta nne, kila nikichungulia nakuta Fili huyo, nikichungulia namuona Baleke huyo, nikichungulia naona Chama anamfinya mtu alafu anaweka assist ile, alafu mtu anamaliza, alafu huko anafanya hivi. Bwana leo sijui.
Bwana, mara mwisho kabisa kufanya mahojiano na wewe ulikuwa na picha ya Shomari Kapombe na ukasema unahitaji kumkabidhi. Vipi, ulifanikiwa kumkabidhi?
Sikumkabidhi kutokana na nilikuwa na hasira. Sio Kapombe peke yake. Mimi nina picha mbili, na ya Kapombe na ya Chama. Yaani yote ile ilikuwa ni hasira kwa sababu nimefungwa na Uroya, nikafungwa na Raja, nikaja nikatoa sare na Azamu, watoto wala sukari hawa. Da, niliumia sana kwa nikashindwa hata nikikutana na Kapombe ataniambia nini. Na yeye mwenyewe sidhani kama angeipokea picha kwa furaha, kwa sababu yeye mwenyewe halikuwa hayuko yani vizuri, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe kakasirika. Naamini mechi ijayo tarehe 18 Simba dhidi ya Uroya, hapo naamini Mwenyezi Mungu atakuwa ashatuvusha. Sasa hapo ndo tunatafuta kwenda robo finali. Naamini nitaleta picha zote mbili, ya Tipo C na Shomari Kapombe. Kama nikipata bahati basi nitawagea, hata nisipopata bahati mimi sina hasara, kwa sababu mimi Simba ndo naipenda na wale wanachezea Simba, kwa nitaziweka ndani tu, zinakaa tu, nitakuwa naangalia tu, nitabaki na historia yangu mwenyewe.